Anaanza lini kutikisa nyavu? Maana tumeambia hili ni striker, shambuliaji la moto kwelikweli.
Juu anapiga, chini anapiga, upande anapiga, kushoto anapiga, kulia anapiga.
One chance one goal. Yes, anapiga yeye. Hii itakuwaje Chamazi na ule uwanja ulivyo ule?
Alafu katika sifa ambazo anapewa Chamazi tena sawa sawa, KMC mzee wangu.
Ni da KMC bwana, KMC bwana.
Alafu sasa unajua ile unapiga kulia alafu wewe jicho liko kushoto.
Yani anacheza na kila kitu bwana, ana mafunzo yote.
Pabada.
Sasa tumemtafuta Maalim, semaji la CAF Ahmed Ali yuko kwenye laini kwa hivi sasa, na kubwa vipi kuhusiana na Lionel Ateba, wao wanamwita Lionel Messi Ateba,
Ndio.
Ah, Messi watoe.
eh?
Messi watoe.
Lionel Ateba, Ahmed Ali Maalim, tuambie vipi tutamwona Jumapili?
Ya Lionel Ateba anaendelea na program ya mazoezi na wenzie tangu amewasili na amepata muda mzuri wa kufanya mazoezi na kikosi na kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wake. Na tayari ameshapata vibali vyake vyote vya kuishi Tanzania na kufanya kazi. Hii maana yake ni kwamba katika mchezo wetu wa tarehe 25 dhidi ya Fountain Gate Ateba atakuwa sehemu ya wachezaji watakaowakilisha Simba Sports Club kama mwalimu atampa nafasi.
Takwimu hazimwonyeshi kwa kile ambacho watu wanafikiria. Imani ya kile ambacho kimewafanya mumsajili anaweza kukitekeleza kwa watu ambao wanafikiria tofauti na vile ambavyo matarajio ya watu wengi.
Tutamhukumu Ateba kwa kiwango chake ambacho atakionyesha Simba Sports Club baada ya kupewa takwimu na vitu vingine ambavyo vimepita huko nyuma kuwa vimeshapita na hatuwezi kumhukumu kwa hivyo, kwa sababu hawezi kuvibadilisha tena. Kwa hiyo rasmi tutaanza kumhukumu, kumwangalia uwezo wake, ubora wake Ateba katika mchezo wetu wa tarehe 25 kama mwalimu Fadlu atampa nafasi kijana wake.
Yaani sifa zile ambazo unamshushia uone kwamba ni mzigo mzito ambao unampatia.
Wala si mzigo mzito, ni sifa zake ambazo anastahili. Unataka tumtaje Ateba kwa sifa gani nyingine? Mlevi? Ama tumtaje Ateba kwa sifa gani asizokuwa nazo? Tunamzungumzia Ateba kwa sifa alizokuwa nazo. Ni mshambuliaji bora, ni mshambuliaji mzuri, ni chaguo sahihi kwa Simba Sports Club, ataisaidia pakubwa Simba Sports Club. Hizo ndio sifa zake na hazimpi uzito wote. Ana jukumu la kwenda kutimiza wajibu wake uwanjani.
Huo ubora wewe umeuona wapi na ameuonyesha wapi?
Utauona kuanzia tarehe 25 ya mwezi huu wa 8 katika
Si umesema tusichukue takwimu za nyuma? Sasa wewe umeuona wapi huo ubora?
Nimeoteshwa ndotoni.
Unaamini ya ndotoni yanawezekana sasa?
Saidi Kilumanga, Ateba sio mchezaji wa kawaida kawaida, ndugu yangu, ambao wewe umeshawahi kuwaona. Ni mshambuliaji aliyekamilika. Chini anapiga, kushoto anapiga, kulia anapiga, juu anasafiri, anakabana, anashambulia, yani Ateba sio tu mfungaji, ni mfungaji, ni mshambuliaji. Ateba
Katika ubora ambao Ateba anao amewazidi wale waliokuwepo na walioondoka.
barabara. Ateba amekamilika baba,
Kwa tutarajia hayo unayoyazungumzia.
kuanzia tarehe 25 hapo.
Mechi yenyewe itakuwepo.
Sisi mpaka sasa tunatambua mechi ipo kwa sababu hatujapokea taarifa ama maelekezo yoyote ya tofauti na hapo. Kwa hiyo tunafahamu mechi ipo na maandalizi yanaendelea kwa ajili ya mchezo huu.
Ni Ahmed Ali ambaye bado yuko kwenye laini kwa hivi sasa, lakini semaji, tukimaliza kabisa utata hapa, Simba mmekuwa mkiachana na wachezaji ambao wana takwimu, mnawaleta wenye takwimu, mnawaacha na takwimu zao. Alikuja Fred Michael na goli 14 katika mashindano yote ya Zambia, wamemnyoa. Taarifa ambazo zipo mpaka hivi sasa.
Na cha kushangaza sasa,
Ndio,
Lionel Ateba ametoka Usma USM Alger amekuja Simba, na Fred Michael funga funga ametoka Simba ameenda Usma, kwa maana USM Alger wamemchukua.
ndio, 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 Kublan, ndio, twende kilioni, ndio. Eti semaji, ni kweli katika hili? Na kwa nini mnaachana na wachezaji ambao wana takwimu? Bareke mkaachana naye, Pili Moses mkaachana naye, na Niwazonkiza pia mkaachana naye. Hii vipi sasa hii?
Ambao tumeachana nao tayari tumeachana nao, kwa hiyo hatuwezi kuanza kuelezea kwa nini tumeachana nao.
Sawa.
Tumeshaachana nao na tunamtazama wale ambao tuko nao hivi.
Sawa, Simba mnataka nini? Alikuja Fred Michael ana takwimu bora sana, mmeachana naye. Pa Omar Jobe pia mmeachana naye. Mnataka nini kila siku kuanza upya na washambuliaji wapya kila msimu? Ahmed Ally.
Tunataka magoli,
Mbona ambao mmekuja na takwimu za magoli mmewaacha tena?
basi kawachukua wewe.
Nikawachukue mimi na timu.
Sasa sisi wenye timu tumewaacha, wewe hautaki, basi wachukue wewe.
Kwa hiyo tutegemee makubwa kutoka kwa Leonel Ateba.
Ya Ateba tutegemee makubwa akishirikiana na wachezaji wenzie. Na kwa nini tumeachana na Fred Michael Funga Funga? Fred Michael Funga Funga alikuwa katika mipango yetu msimu huu, akaenda pre-season na wenzie, lakini akiwa kambini pale Misri kiwango chake kilikuwa kiko chini sana. Mwalimu Fadlu akapambana kuhakikisha kwamba anaboresha kiwango chake, akawa akimpa mazoezi mengine, akikaa akizungumza naye, lakini mwisho wa siku bado kiwango cha Fredi kikawa kiko duni vile vile.
Kiwango cha Fred kiko duni vile vile. Semaji la wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali Maalim akitamba nasi katika eSports.
Mechi 12, goli moja, asisti kama 7 au 8 hivi.
Ndio.
Leonel Ateba ndio amekuja kuchukua nafasi ya Fred Michael Kumba Kumba.
Leonel Ateba Kublane, twende kilioni.
Naam.
Bwana, tuko na Tigo kwa hivi sasa. Yes.
Simba wanahaha sababu ya kitu gani ambacho kinawafanya wale wenye takwimu kubwa kabisa za ufungaji wanaondoka, wanakuja wengine ambao takwimu zao hazisomi kwenye ubora huo ambao kulinganisha na wale wanaondoka?
Yeah, ina maana wanakuja wanaferi. Hilo ndio jambo pekee ambalo unaweza ukaliweka, kwa sababu the reason Simba wanakuwa desperate kila dirisha wanatafuta striker ni kwa sababu wanaenda sokoni wanaona striker na namba nzuri, then anakuja atoi zile namba ambazo walimchukulia. Kwa mfano the last time striker ambaye Simba alikuwa naye alikuwa very proficient, alikuwa ni Meddie Kagere.
Ndio.
He was scoring for fun, alikuwa anafunga zaidi ya magoli 20 per season kwa mashindano yote.
Simba ile lakini.
Toka hapo wajampata striker mwingine ambaye anaweza akafunga magoli. John Bocco was there, alikuwa anafunga magoli, lakini John Bocco tayari nafikiri umri ulikuwa umeshamwacha. Sasa Kwa wao Ateba ukimwangalia is more like Chris Mugalu, the way alivyo mwili wake na the way ambavyo
Kwa wao.
Yaani ni Mayele mtupu au unasemaje?
anacheza. No, sio Mayele, sio Mayele mtapu.
Anasema Chris Mugalu.
Kwa sababu wakati Chris yupo, Chris alikuwa mchezaji mzuri in terms of namna anavyocheza na striker mwenzake Meddie Kagere, walikuwa na link up vizuri, na nafikiri ni faida ambayo pia inawezekana David ameangalia kwa huyu Lionel. Sio kwamba ni proficient striker ambaye anafunga magoli sana, hizo namba zake.
Haya, tulia kwanza hapo hapo kwamba sio kwamba anafunga magoli sana.
Mukwala si yupo? Mna wasiwasi gani Mukwala yupo bwana?
Tulia.